Mipango au ajenda na maamuzi mabaya ya adui. Ajenda, hebu tuseme kwa sauti, ajenda.
Ajenda.
Tuseme tena, ajenda.
Ajenda.
Mipango ya adui.
Ya adui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwana wa urejesho na mwana mapinduzi wa serikali ya mbinguni. Miongoni mwa kitu ambacho Bwana alinishusha na kuniweka na kuniita, mimi ni mpiganaji wa vita. Kwa mujibu wa kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 10 na kuendelea, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Watu waliomwamini Bwana wameambiwa wazidi kuwa hodari. Watu wanaoliamini jina la Yesu wameambiwa wazidi kuwa hodari. Watu ambao wamembeba Yesu wameambiwa wazidi kuwa hodari. Sema nazidi kuwa hodari. Sema tena, nazidi kuwa hodari. Nazidi kuwa hodari. Okay, Efeso sura ya 6 ule mstari wa 10. Kumbuka ujumbe wa maombi unasema kuharibu vikao, ajenda, projects, maamuzi mabaya ya adui. Tunatembea duniani, tunakutana na watu, watu wanatusalimia, watu wanatuambia mambo, tunawaambia poa, lakini hatujajua ndani ya mioyo yao ni wakina nani. Yesu aliishi na watu, na hapa najikita sana kushughulikia vikao visivyoonekana, vikao vya maficho, vikao ambavyo haujui ya kwamba iko vipi. Unashangaa tu bomu limelipuka. Hujawahi kukuta mtu anafika, alikuwa anaenda tu vizuri, alikuwa anafanya tu kazi zake vizuri, ghafla anashangaa, anasema oh, unajua nimeachishwa kazi. Ukimuuliza anakuambia nini? Hata sielewi, si imekuwaje kuwaje. Kulikuwa kuna ajenda ambazo zilipangwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, mambo mengi yanaanzia rohoni. Kabla mtu hajafa, wachawi wanaanza kuloga rohoni. Siku moja niko Mbeya, nimeenda kuhubiri Mbeya. Nilipofika Mbeya, wakati wamenipokea, katoto kadogo kakalipuka pepo, kanaanza kuokota jiwe, kanaanza kunipiga. Wakaanza kukazuia. Na kauliza, we nani? Anasema sisi ni wachawi. Nikasema wachawi wapi? Wachawi wa kwenu. Ni wachawi wa kwenu, eh. Imekuwaje? Anasema sisi wakati unawaza kuondoka tulipewa taarifa na wakina nani? Na wachawi wenzetu. Wapi? Musoma. Ha? Wakati nataka kuondoka, kumbe mkapewa taarifa na nini? Na wachawi wa wapi? Wa Musoma. Wachawi wa Musoma wanawasema wachawi wa Mbeya. Vikao vinakaa, wanasema kuna mtu anakuja huko, huyo jamaa anaharibu sana ufalme wa giza. Wakamwambia kwanza muendeni. Kwa hiyo tulikutana na misukosuko njiani kwenye gari ambalo tulipanda, kumbe tukajua ni hali ya kawaida. Wakasema tulitamani tulipindue gari, lakini ghafla tukakutana na panga, watu wameshika panga mbili za moto, wakatufukuza tukashindwa. Tukasema ngoja tumwende kwa mtoto. Tukakuta mtoto ana ulinzi, na kweli mtoto alitusumbua sana njiani. Katoto kanalia muda wote. Mama anasingizia, anasema okay, yawezekana ni joto, katoto kanalia. Kumbe kuna vikao vilikaa. Mesota ya balali sata. Sio bahati mbaya, hapana, kuna ajenda zilikaa. Unamuona mtu amelogeka, unasema eti kawaida. Kuna ajenda zimekaa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko sehemu fulani, kijana fulani akawa ameanguka mapepo. Naomba mapepo, anasema mama yake angeendelea kufanya hivi, angeendelea huyu kijana angekuwa vizuri, angeendelea angetutesa sana, maana mama yake anamtegemea. Kijana ameachishwa kazi, maana alijikuta amezini na mtoto wa bosi. Kumbe wamemnuizia maneno, kumbe ni mapepo. Nauliza nini? Anasema kuna siku moja alipokuja tulichukua unyayo wake. Tulipochukua unyayo wake tukaanza kusemesha. Sikiliza, watu wasiojua mambo ya rohoni wanaanza kusema Benja unaongea nini? Haujajua, ndio maana hajakukuta. Kama ukifahamu utajua ya kwamba kumbe jambo hili ni shida hii. Nikasema lingine, akasema kuna rafiki yake ambaye alienda naye, walikuwa naye kwenye geto moja. Rafiki yake akachukua nguo ya ndani. Hapochukua nguo ya ndani mkafanya nini? Tukaenda kuisemea wapi? Kwa mganga. Kwa hiyo mtoto wakati wakaanza kuwa mzinzi. Halafu uzinzi akazini na mpaka mtoto wa bosi. Umezini na mtoto wa bosi, unategemea nini? Unaachishwa kazi. Kijana aliyekuwa akula mshahara milioni 1 na amekaa ni mhasibu kwenye kampuni fulani. Pepo amemwingilia la uzinzi. Anajiuliza, anasema hata mimi sijui. Mimi ghafla tu nilikuwa niko vizuri, sikuelewa mambo ya wanawake. Nimekuja tu kwenye mkoa nashangaa napenda mambo ya wanawake. Vikao vilikaliwa na ajenda zikapangwa na maneno yakatamkwa. Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu. Anasema Efeso sura ya 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na katika uweza wa nguvu zake. Hebu sema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Kama hutaki pepo akukamate, ongea kwa sauti. Sema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuvae silaha zote za Mungu tupate kuzipinga hila za shetani. Vikao ndio hila. Kuzimu wana project. Wamemtafuta Pastor Benja kwenye mazingira ya maneno, wamemshindwa. Wameweka vitu wameshindwa. Kwa hiyo sasa wameweka project. Jana mida saa 9 usiku Bwana akanisomesha michoro yote, nami natangaza kwamba kuna watu tunaenda kuwazika ndani ya mwezi huu. Nimeiona michoro yao, nimeiona michoro yao, nimeiona michoro yao, nimeiona michoro yao. Hakuna mshirika wangu atakayewezwa. Hata wewe unayenisikiliza hutawezwa, ikiwa tunamwamini Jehova, ikiwa tunamwamini Jehova. Mimi ni mtu niliyeleta kuwasaidia watu walioonewa, kuwasaidia watu waliokandamizwa. Niwaambie, toka kwenye nyumba ya utumwa na uwekwe huru. Siku moja nimeenda kwa mwanangu huyu nyumbani kwao, naomba mwanangu akafikiri ni vita kawaida, kumbe kuna kikao kilikaa, wanataka wamuue. Wanazungumza, umekuja sasa Benja, umekuja sasa. Nikasema nina habari hii, huyu ni mwanangu, sio mtoto wa kawaida. Nimekuja kuambia mwachieni mwanangu.
Yes.
Vikao vinakalika, mipango inachorwa. Ukiona mtu anateseka usifikiri bahati mbaya, kuna vikao. Rina seteni mahala zela somo na marabe shukuri ya manga, mupate kuzipinga hila za shetani. Sema hila za shetani.
Hila za shetani.
Sema hila za shetani.
Hila za shetani.
Sema hila za shetani.
Hila za shetani.
Rudia tena, hila za shetani.
Hila za shetani.
Hivi ni vikao ambavyo vinakalika kwa simu, auoni kwa siri kabisa, auoni. Yaani kuna mtu, huo ufalme wa giza unajua maisha yako mwakani utakuwaje, Yakobo. Kwa hiyo wakishajua utakuwaje, wanaanza kutengeneza michoro. Kuna vikao vinakalika kama vikao vya harusi, na katibu anakuwepo, na mwenyekiti anakuwepo, na mtunza hazina anakuwepo. Vikao vinakalika, wanasema tumwezeje? Wanaanza kupeana mbinu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.